3-1.
Wapi?
Qatar.
Tuliwapiga sisi, tumewapiga home and away.
Last season mmetupiga.
2023 2024. Mjatupiga bana.
Kwani last season ni gani?
Tuliwapiga 3-1. Kwanza yenye Jesus alikuja.
Season haijaisha.
Wewe unasema Spider Spider nani, Jesus akakuja kaosha hivi ndani.
Sawa.
Akarudi. 1-0 na nini akaweka.
Wacha nikwambie. Unajua kitu ya umuhimu ni nini?
Mnaniambia nini? Ni sawa tuna kikombe lakini Manchester tupiga.
The beautiful thing ni ama fala walifikiria watakuja Old Trafford watupige wabebe ligi.
Ligi, yeah.
Hamwezi.
Wapi kikombe?
Hamwezi tupiga 7-0.
Kidogo Yani hivi tu.
Kidogo nini? Hakuna mtu anakumbuka kidogo.
Unajua sisi sisi tunataka Man City imalize.
Peleka huko. Yaani wajamaa, yani Tottenham bro. Tottenham, ngoja usikie. Tottenham wako na chance ya kwenda kucheza champe. Wako radhi wachapwe kwao ndio tu hawa mafala wasishinde chochote. Yaani wako radhi hadi wana celebrate wakishindwa ndio tu Arsenal wasishinde.
Unaona venye wanatuchukia?
Juu nyinyi ni nani?
Mnaona venye mnatuchukia?
Who are you?
Wapi? Mnaona tuko na hate.
Failures.
Juu
Failures.
Tuko na haters.
mnaongea mko na haters. Heri sisi Manchester, heri Manchester. Watu wanatuchukia juu tuliharibu childhood yao, juu tulishinda kila kitu. Nyinyi mnachukiwa juu ya mdomo, hamjashinda chochote.
Hamna hata treble.
Sisi ni sawa.
Hamna hata treble.
Kitu the only thing Arsenal wanaweza tuambia, mpendwa mtazamaji, hata nikimuuliza sahi atatuambia turudi 2004.
Exactly.
2004. Sikia, sikia, 20 years ago.
Hatukupigwa.
2004.
20 years ago.
20 years ago. Ai!
Tulishinda kwa maana ndo kwa maana tutaki kufanya kushinda.
Alafu sisi ndio wanatuita club ya historia. Enda huko.
Hamna kufanya nini?
Tutashinda hili ligi tunashinda invisible na
Si hamtaki. Rudi, cameraman.
Musa alinyamaza.
tunashinda, tunarudia historia.
Unaona hiyo invincible? Hiyo invincible anaongelea.
Tunarudia historia.
Arsene Wenger walimfukuza, walimchukia, wakamfukuza. Na yeye ndo aliwaletea hiyo invincible.
Sasa angekaa
Wakamfukuza, ngoja. Wakakumbuka kiburi yao, wakanyenyekea. Huyu Arteta sahii mwenye wanasema juu ya meza. For the first 2 years walisema Arteta out. Ukweli uongo?
kweli.
Ukweli. Kweli. Sahii peleka huko bro.
Sasa bana Arteta sasa kwanza ndio young coach.
Na msipo sahi, wacha niwaambie, may it be on record as a Manchester United fan, I'm saying right now, Sir Jim Ratcliffe amenunua 27%. Na msipokaa rada, msipokaa rada,
Exactly. Walai. Ndio hiyo.
Season inaenda.
we are coming for our trophy. Tunarudi.
Ndio hiyo.
You know mtu.
We are... Sasa amekuja ameanza kuumia.
Ni kujenga season.
Wewe ona hiyo laana. Mtu anaitwa Gabriel na anaitwa Jesus.
Tunajenga.
Na bado analeta laana.
Jesus. Na angel, yani malaika
Ashindikana.
Angel na mtoto ya Yesu wote.
mtakatifu Gabriel, angel wa Yesu na firstborn wa Mungu.
And the Lord said, and the Lord said, you shall see the promised land, but you shall not enter it.
But you shall not enter it. Walai.
Unajua sisi kama Arsenal, sisi hatutaki maneno mengi.
Umefunga bro, umefunga. Umefunga.
Eh.
Hii season, hii season
Aya, in front of witnesses, I now brand Arsenal as the almost club.
Mm. Yes.
Almost FC. We almost won the league last year.
Mm. Mm.
We almost won the league late last year.
almost ni ukweli.
And we will almost win the league next year.
Haiwezi jirudia mara tatu.
Therefore, nani alisema?
Hii mwaka ni yetu. Huu mwaka mwaka
Nani alisema? 20 years. Kutoka 204.
Kwani kila siku inakuanga mwaka yenu?
My brother, this brother of mine, I hate Arsenal, but I love this brother of mine because any Arsenal fan, bwana huyu ni mtu mvumilivu.
Eh.
Hata kwa ndoa, huyu atakuwa mvumilivu.
Hata kuondoa miaka mbao 20 years.
Hey.
Hata kama bro 20.
Hiyo uvumilivu ndo tunataka kwa ndoa.
Ni nguvu.
Ah,
Ni nguvu inatukimbiza hapa.
Unajua jana niliona huyu jamaa amepost status, alikuwa ameandika nini?
Ni nguvu.
Ati I now declare.
3-1.
Wapi?
Qatar.
Tuliwapiga sisi, tumewapiga home and away.
Last season mmetupiga.
2023 2024. Mjatupiga bana.
Kwani last season ni gani?
Tuliwapiga 3-1. Kwanza yenye Jesus alikuja.
Season haijaisha.
Wewe unasema Spider Spider nani, Jesus akakuja kaosha hivi ndani.
Sawa.
Akarudi. 1-0 na nini akaweka.
Wacha nikwambie. Unajua kitu ya umuhimu ni nini?
Mnaniambia nini? Ni sawa tuna kikombe lakini Manchester tupiga.
The beautiful thing ni ama fala walifikiria watakuja Old Trafford watupige wabebe ligi.
Ligi, yeah.
Hamwezi.
Wapi kikombe?
Hamwezi tupiga 7-0.
Kidogo tu.
Kidogo nini?
Yani hivi tu.
Hakuna mtu anakumbuka kidogo.
Unajua sisi sisi tunataka Man City imalize.
Peleka huko. Yaani wajamaa, yani Tottenham bro.
Hakuna.
Tottenham, ngoja usikie. Tottenham wako na chance ya kwenda kucheza champe. Wako radhi wachapwe kwao ndio tu hawa mafala wasishinde chochote. Yaani wako radhi hadi wana celebrate wakishindwa ndio tu Arsenal wasishinde.
Unaona venye wanatuchukia?
Juu nyinyi ni nani?
Mnaona venye mnatuchukia?
Who are you?
Wapi? Mnaona tuko na haters.
Failures.
Juu
Failures.
Tuko na haters.
mnaongea mko na haters. Heri sisi Manchester, heri Manchester. Watu wanatuchukia juu tuliharibu childhood yao, juu tulishinda kila kitu. Nyinyi mnachukiwa juu ya mdomo, hamjashinda chochote.
Hamna hata treble.
Sisi ni sawa.
Hamna hata treble.
Kitu the only thing Arsenal wanaweza tuambia, mpendwa mtazamaji, hata nikimuuliza sahi atatuambia turudi 2004.
Exactly.
2004. Sikia, sikia, 20 years ago.
Hatukupigwa.
2004.
20 years ago.
20 years ago. Ai!
Tulishinda kwa maana ndo kwa maana tutaki kufanya kushinda.
Alafu sisi ndio wanatuita club ya historia. Enda huko.
Hamna kufanya nini?
Tutashinda hili ligi
Si hamtaki.
Rudi, cameraman.
Tunashinda invisible na tunashinda, tunarudia
Umse alinyamaza.
Unaona hiyo invincible?
historia.
Hiyo invincible anaongelea.
Tunarudia historia.
Arsene Wenger walimfukuza, walimchukia, wakamfukuza. Na yeye ndo aliwaletea hiyo invincible.
Sasa angekaa
Wakamfukuza, ngoja. Wakakumbuka kiburi yao, wakanyenyekea. Huyu Arteta sahii mwenye wanasema juu ya meza. For the first 2 years walisema Arteta out. Ukweli uongo? Ukweli.
Kweli.
Sahii peleka huko bro.
sasa hii bana Arteta sasa hii kwanza ndio young coach.
Na msipo sahi, wacha niwaambie, may it be on record, as a Manchester United fan I'm saying right now, Sir Jim Ratcliffe amenunua 27%. Na msipokaa rada, msipokaa rada,
Exactly. Walai. Ndio hiyo.
Season inaenda.
we are coming for our trophy. Tunarudi.
Ndio hiyo.
You know mtu.
We are... Sasa amekuja ameanza kuumia.
Ni kujenga season.
Wewe ona hiyo laana. Mtu anaitwa Gabriel na anaitwa Jesus na bado analeta laana.
Jesus. Na
Amenunua Yesu akashindikana.
Angel. Yaani malaika mtakatifu.
Angel na mtoto ya Yesu wote.
Gabriel angel wa Yesu na firstborn wa Mungu.
And the Lord said, and the Lord said, you shall see the promised land, but you shall not enter it.
But you shall not enter it. Walai.
Unajua sisi kama no?
Wee!
Umefunga.
Sisi hatutaki maneno mengi.
Eh.
Hii season.
Aya, in front of witnesses,
Hii season
Mm.
I now brand Arsenal as the almost club.
Yes.
Almost FC. We almost won the league last year.
Mm. Mm.
We almost won the league late last year.
almost ni ukweli.
Yeah.
And we will almost win the league next year.
Haiwezi jirudia mara tatu.
Therefore, nani alisema?
Hii mwaka ni yetu. Huu mwaka ni mwaka wa hii mwaka
Nani alisema? 20 years.
Kwani kila siku inakuanga mwaka yenu?
Yani, my brother, this brother of mine, I hate Arsenal, but I love this brother of mine because
Wana
Eh.
any Arsenal fan, bwana huyu ni mtu mvumilivu.
Hata kwa ndoa, huyu atakuwa mvumilivu.
Hata kuondoa miaka mbao 20 years.
Eh.
Hata kama bro 20.
Hiyo uvumilivu ndo tunataka kwa ndoa.
Ni nguvu.
Ah, baba.
Ni nguvu inatukimbiza hapa.
Unajua jana niliona huyu jamaa amepost status, alikuwa ameandika nini?
Ni nguvu.
Ati I now declare
3-1.
Wapi?
Kataa.
Tuliwapiga sisi, tumewapiga home and away.
Last season mmetupiga.
2023 2024 mjatupiga bana.
Kwani last season ni gani?
Tuliwapiga 3-1. Kwanza yenye Jesus alikuja.
Season haijaisha.
Wewe unasema spider spider nani Jesus akakuja kaosha hivi ndani akarudi.
Sawa.
1-0 na nini na last season.
Wacha nikwambie. Unajua kitu ya umuhimu ni nini?
Nyinyi mnaniambia nini? Ni sawa tuna kikombe lakini Manchester siwezi tupiga.
The beautiful thing ni ama fala walifikiria watakuja Old Trafford watupige wabebe ligi.
Ligi eh.
Hamwezi.
Mlitupiga.
Ilikuwa
Hamwezi.
Mlitupiga 7-0.
kidogo kidogo tu.
Kidogo nini?
Kidogo nini?
Yaani hivi tu.
Hakuna mtu anakumbuka
Kidogo nini?
Unajua sisi
kidogo, peleka huko.
Kidogo nini?
Yaani wajamaa, yani Tottenham bro.
tulitaka Man City
Hakuna.
Tottenham, ngoja usikie.
Ati
Tottenham wako na chance ya kwenda kucheza champe. Wako radhi wachapwe kwao ndio tu hawa mafala wasishinde chochote. Yaani wako radhi hadi wana celebrate wakishindwa ndio tu Arsenal wasishinde.
unaona venye wanatuchukia?
Juu nyinyi ni nani?
Mnaona venye mnatuchukia?
Who are you?
Mnaona tuko na haters.
failures.
Juu
Failures.
Tuko na haters.
mnaongea mko na haters. Heri sisi Manchester, heri Manchester. Watu wanatuchukia juu tuliharibu childhood yao, juu tulishinda kila kitu. Nyinyi mnachukiwa juu ya mdomo, hamjashinda chochote.
Hamna the treble.
Sisi ni sawa.
Hamna the treble.
Kitu the only thing Arsenal wanaweza tuambia, mpendwa mtazamaji, hata nikimuuliza sahi atatuambia turudi 2004.
Exactly.
2004. Sikia, sikia, 20 years ago.
Hatukupigwa.
2004.
20 years ago.
20 years ago. Ai!
Tulishinda kwa maana ndo kwa maana tutaki kufanya kushinda.
Halafu sisi ndio wanatuita club ya historia. Enda huko.
Hamna kufanya nini?
Tutashinda hii ligi tunashinda invisible na
Si hamtaki. Rudi, cameraman.
Umse alinyamaza.
tunashinda, tunarudia historia.
Unaona hiyo invincible? Hiyo invincible anaongelea.
Tunarudia historia.
Arsene Wenger walimfukuza, walimchukia, wakamfukuza. Na yeye ndo aliwaletea hiyo invincible.
Sasa angekaa
Wakamfukuza, ngoja. Wakakumbuka kiburi yao, wakanyenyekea. Huyu Arteta sahii mwenye wanasema juu ya meza. For the first 2 years walisema Arteta out. Ukweli uongo? Ukweli.
Kweli.
Sahii peleka huko bro.
sasa hii bana Arteta sasa hii kwanza ndio young coach.
Na msipo sahi, wacha niwaambie, may it be on record, as a Manchester United fan I'm saying right now, Sir Jim Ratcliffe amenunua 27%. Na msipokaa rada, msipokaa rada,
Exactly. Walai. Ndio hiyo.
Season inaenda.
we are coming for our trophy. Tunarudi.
Ndio hiyo.
You know mtu.
We are... Sasa amekuja ameanza kuumia.
Ni kujenga
Wewe ona hiyo laana. Mtu anaitwa Gabriel na anaitwa Jesus na
tunajenga.
Jesus.
bado analeta laana.
Na
Amenunua Yesu akashindikana.
Angel. Yaani malaika mtakatifu.
Angel na mtoto ya Yesu wote.
Gabriel angel wa Yesu na firstborn wa Mungu.
And the Lord said, and the Lord said, you shall see the promised land, but you shall not enter it.
but you shall not enter it. Walai.
Unajua sisi kama no?
Wee!
Umefunga.
Sisi hatutaki maneno mengi.
Eh.
Hii season.
Aya, in front of witnesses, I now brand Arsenal as the almost club.
Mm. Yes.
Almost FC. We almost won the league last year.
Mm. Mm.
We almost won the league late last year.
Ni ukweli.
And we will almost win the league next year.
Haiwezi jirudia mara tatu.
Therefore, nani alisema?
Hii mwaka ni yetu. Huu mwaka ni mwaka wa hii mwaka
Nani alisema? 20 years.
Kutoka
tunafuta.
Kwani kila siku inakuanga mwaka yenu?
204.
My brother, this brother of mine, I hate Arsenal, but I love this brother of mine because
Walikuwa na force. Walikuwa na force.
Eh.
any Arsenal fan, bwana huyu ni mtu mvumilivu.
Hata kwa ndoa, huyu atakuwa mvumilivu.
Hata kuondoa miaka mbao 20 years.
Eh.
Hata kama bro 20.
Hiyo uvumilivu ndo tunataka kwa ndoa.
Ni nguvu.
Ah, baba.
Ni nguvu inatukimbiza hapa.
Unajua jana niliona huyu jamaa amepost status, alikuwa ameandika nini?
Ni nguvu.
Ati I now declare
3-1.
Wapi?
Kataa.
Tuliwapiga sisi, tumewapiga home and away.
Last season mmetupiga.
2023 2024 mjatupiga bana.
Kwani last season ni gani?
Tuliwapiga 3-1. Kwanza yenye Jesus alikuja.
Season haijaisha.
Wewe unasema spider spider nani Jesus akakuja kaosha hivi ndani akarudi.
Sawa.
1-0 na nini na last season.
Wacha nikwambie. Unajua kitu ya umuhimu ni nini?
Nyinyi mnaniambia nini? Ni sawa tuna kikombe lakini Manchester siwezi tupiga.
The beautiful thing ni ama fala walifikiria watakuja Old Trafford watupige wabebe ligi.
Ligi eh.
Hamwezi.
Mlitupiga.
Ilikuwa
Hamwezi.
Mlitupiga 7-0.
kidogo kidogo tu.
Kidogo nini?
Kidogo nini?
Yaani hivi tu.
Hakuna mtu anakumbuka
Kidogo nini?
Unajua sisi
kidogo, peleka huko.
Kidogo nini?
Yaani wajamaa, yani Tottenham bro.
tulitaka Man City
Hakuna.
Tottenham, ngoja usikie.
Ati
Tottenham wako na chance ya kwenda kucheza champe. Wako radhi wachapwe kwao ndio tu hawa mafala wasishinde chochote. Yaani wako radhi hadi wana celebrate wakishindwa ndio tu Arsenal wasishinde.
unaona venye wanatuchukia?
Juu nyinyi ni nani?
Mnaona venye mnatuchukia?
Who are you?
Mnaona tuko na haters.
failures.
Juu
Failures.
Tuko na haters.
mnaongea mko na haters. Heri sisi Manchester, heri Manchester.
Failures.
Watu wanatuchukia juu tuliharibu childhood yao, juu tulishinda kila kitu. Nyinyi mnachukiwa juu ya mdomo, hamjashinda chochote.
Hamna the treble.
Sisi ni sawa.
Hamna the treble.
Kitu the only thing Arsenal wanaweza tuambia, mpendwa mtazamaji, hata nikimuuliza sahi atatuambia turudi 2004.
Exactly.
2004. Sikia, sikia, 20 years ago.
Hatukupigwa.
2004.
20 years ago.
20 years ago. Ai!
Tulishinda kwa maana ndo kwa maana tutaki kufanya kushinda.
Halafu sisi ndio wanatuita club ya historia. Enda huko.
Hamna kufanya nini?
Tutashinda hii ligi tunashinda invisible na
Si hamtaki. Rudi, cameraman.
Umse alinyamaza.
tunashinda, tunarudia historia.
Unaona hiyo invincible? Hiyo invincible anaongelea.
Tunarudia historia.
Arsene Wenger walimfukuza, walimchukia, wakamfukuza. Na yeye ndo aliwaletea hiyo invincible.
Sasa angekaa
Wakamfukuza, ngoja. Wakakumbuka kiburi yao, wakanyenyekea. Huyu Arteta sahii mwenye wanasema juu ya meza. For the first 2 years walisema Arteta out. Ukweli uongo? Ukweli.
Kweli.
Sahii peleka huko bro.
sasa hii bana Arteta sasa hii kwanza ndio young coach.
Na msipo sahi, wacha niwaambie, may it be on record, as a Manchester United fan I'm saying right now, And we will almost win the league next year.
Haiwezi jirudia mara tatu.
Therefore, nani alisema?
Hii mwaka ni yetu. Huu mwaka Mwaka
Nani alisema? 20 years. Hii mwaka
Kwani kila siku inakuanga mwaka yenu?
My brother, this brother of mine, I hate Arsenal, but I love this brother of mine because any Arsenal fan, bwana huyu ni mtu mvumilivu.
Hata kwa ndoa, huyu atakuwa
Hata kwa ndoa miaka mbao 20 years.
Hey.
Hata kama bro 20.
Hiyo uvumilivu ndo tunataka kwa ndoa.
Ni nguvu. Ni nguvu inatukimbiza hapa.
Unajua jana niliona huyu jamaa amepost status, alikuwa ameandika nini?
Ati I now declare.
You know that John the Baptist, but if I say from Mark, they are convinced that John the Baptist was. We don't know.
Neither will I tell you by whose authority I do these things. You be watchful, praying at all times, praying at all times, praying that you shall have the strength to withstand all these things, for they are coming upon all those who dwell the face of the earth. I tell you truly, heaven and earth will pass away, but this generation shall not pass before my words have been fulfilled. Therefore I say to you, pray, pray at all times, pray that once the Son of Man returns, he shall find you all still standing. Pray that you shall have the strength to withstand all these things. Now he who has ears to hear, let him hear. Shalom.
What make Adhiambo look so good when she turn around?
It's just a
What make Adhiambo look so good when she turn around?
It's just, it's just Adhiambo, Adhiambo, Kisumu City, Adhiambo si, Adhiambo, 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 Mombasa City, Adhiambo si, Adhiambo, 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 Kisumu City, Adhiambo si, Adhiambo, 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 Mombasa City, Adhiambo si, Adhiambo.
Kisumu City, Nairobi City. What make Adhiambo look so good when she turn around?
It's just a
What make Adhiambo look so good when she turn around?
It's just, it's just Adhiambo, Adhiambo, Kisumu City, Adhiambo si, Adhiambo, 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 Mombasa City, Adhiambo si, Adhiambo, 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 Kisumu City, Adhiambo si, Adhiambo, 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 Mombasa City, Adhiambo si, Adhiambo.
Kisumu City, Nairobi City.
Nenda kaleta yangu ya kawaida sasa. Unajua hii ndio hoteli ya kule sasa. Peke yake. Sasa. Sawa. Unaniona baada ya hapa.
Ili ampeleke wapi? Yesu. Akampata Mangwasha amelia, amelia.
Unajua hii ndio hoteli ya kule sasa. Peke yake. Sasa. Sawa. Mwanamke. Unaniona baada ya hapa.
Ili ampeleke wapi? Yesu. Akampata Mangwasha amelia, amelia.
Tumeshamkia kwa dadi.
Ambaye anaitwa
Haya,
wake, angalie kama ni yule. Naam. Bila kupoteza wakati, nataka Mrima uchukue hii, kisha urudie nyuma yangu.
Wewe Mangwasha,
Kama mke wangu, siku hii ya leo, katika shida na raha,
kama mke wangu, hii ya leo, katika raha na raha,
usiku na mchana, popote nje ama ndani, ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu.
Watu walianza kupiga foleni, mikononi walikuwa wamebeba zawadi zao. Hapa ndipo Mrima alipomuona mwanamke mmoja aliyejipamba akapambika.
Nimemtuma msimamizi wetu na kila
Kaka, jua ni jamaa zangu.
Jamaa zako vipi? Hebu jitambulishe kwake. Leo hautapita hapa hata kamwe.
Kaka, mbona hivyo? Sitaki hebu mbele ya jamaa zangu. Hebu niapishe.
Good morning. There is this book I have read, Mastery. It is a book that I'm currently reading by Robert Greene. And there is a quote that I really loved. Let me share with you. Mastery by Robert Greene. It is a very, very interesting book. And there is a quote that I would love to share with you. The quote says, this has a simple consequence. You must choose places of work and positions that offer the greatest possibilities for learning. Practical knowledge is the ultimate commodity and is what will pay you dividends for decades to come, far more than the paltry increase in pay you might receive at some seemingly lucrative position that offers fewer learning opportunities. This means that you move toward challenges that will toughen and improve you, where you will get the most objective feedback on your performance and progress. You do not choose apprenticeships that seem easy and comfortable.
This is a very interesting read, and I'd really recommend anyone to read. Like that quote that I've read, it's just one of the many quotes that are in the book that have left my brain in a limbo or hands akimbo. It is a very interesting book. If you can get your hands on Mastery by Robert Greene, then you definitely should.
Baada ya tukio hilo, Mangwasha aliweza kutumbuiza hadi kitandani mwake. Huko aliweza kujifunika shuka gubigubi. Alilia mpaka wakati ambapo usingizi uliweza kumtoa. Akiwa usingizini, aliota ndoto ya kutisha. Aliota kuwa kuna mnyama mkubwa ambaye anamkimbiza mbio. Mnyama mwenyewe alikuwa mweusi, alikuwa na makamuzi. Sauti yake ilikuwa kali, ambayo kila wakati alipokuwa akifungua mdomo alikuwa anamkimbiza na kuweza kumaliza. Ambaye alikuwa na macho ya kutisha aliweza kumtazama Mangwasha kwa ghadhabu. Mangwasha alikimbia kwenda kwa nyota, alikimbia nyota kwa nyota, alikuwa na tatizo la kuelea. Alipokuwa akikimbia, kinyama lile bado lilikuwa likimfuata na hata kuanguka jinsi alivyokuwa akianguka.
Mangwasha alipotazama nyuma, jinyama lile lilikuwa linamjia. Wakati huu lilikuwa ndani kubwa, kila lilipopanua kinywa, noti mpya za shilingi 1000 zilimiminika na kupeperushwa na upepo. Mangwasha alipotazama mbele, aliona miale ya moto. Wakati huu alishindwa akimbilie wapi. Jinyama lile lilijitahidi zaidi kumramba ili limwangamize.
Mangwasha hakuwa anafikiria zile maneno. Alipozitazama akakuta na kupiga kichefuchefu. Hapo akasimama na kujisalimisha. Mangwasha alitamani kurudi kulala, lakini haikuwezekana. Kidogo akasikia mayowe.
La raia mchana usiku, raia wanajituma kujenga kichuguu kwa mate ya ng'ombe, lakini wewe mtemi desturi unategemea jasho la raia. Asubuhi, mchana, raia wastadi kwenye kivuli cha kichaka.
Unajua, Lonare na wenzake waliharakisha kesi ya Matango kwa sababu sasa walikuwa na stakabadhi ya kutosha.
Naam, waeleze. Acha nikwambie, wajua nini? Upande wa serikali uliwakilishwa na mwanasheria mmoja aitwaye Bwana.
Basi kesi ikaanza na mahakama ikaweza kusaki watu. Mafamba aliweza kuwasili kuwa amebeba mafaili mengi ambayo watu wa Matango waliweza kushtuka walipomwona, kwani Mwamba aliingia akiwa na faili moja mkononi. Wao wakawa na wasiwasi, wakajua kuwa mambo yataweza kwenda tenge, kwani walikuwa wanajua Mafamba ni mtu ambaye ana michezo, ambaye anaweza kuwachezea watu ili waweze kushinda kesi. Mangwasha aliweza
Kwa kutumia stakabadhi gushi.
Gushi.
Watu waliposikia haya walipiga kelele, hapana, hatutaki. Lakini kelele yao ikazimwa na kinuku cha hakimu.
Na wacha nikueleze jinsi unavyomwelewa Mafamba. Naye kila wakati ambapo Mwamba alikuwa anasimama kuzungumza, naye alikuwa anasimama anataka aache kuzungumza, lakini hakimu ni nani? Aliweza kusema kuwa Mwamba anahitaji kuendelea kuweza kuzungumza, naye akaanza kutoa makaratasi na faili za kuonyesha kuwa ni yeye ambaye watu wa Matango walikuwa wanamiliki ile ardhi kwa sababu ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya serikali. Na akasema hivi sasa hizi stakabadhi gushi zilikuwa zake Sihaba naye Nanzia. Akasema mbele ya watu, vurumai ikaanza, watu wakaanza kupiga kelele, haiwezekani, ule watu hawezi chukua ile mali yetu.
Hakuna!
Wakakaa chini na kuweza kutulia. Kesi ikaweza kufanyika na ile ardhi ikachukuliwa kutoka kwake Nanzia na kupewa watu wa Matango.
Unajua sasa hivi, unajua Mugulu rafikie Mangwasha ameenda kufanya nini?
Oh, Mgulu rafiki yake Mangwasha ilibidi aende ampate Mangwasha.
Tia ndani ya mkokoteni wakampeleka mtaa wa Majani. Majani. Mkulima amepelekwa Majani. Twende tukamtoe huko. Wapi? Majani. Wala usithubutu. Hapo ndipo wanaonavyo kwenda peke Unajua nimesikia nini? Mrima anapelekwa hospitali. Kwa sababu anahitaji matibabu ya mwili na akili.
Kweli akili yake imeenda.
Gani na nani atakayepiga ngoma?
Kaangalie venye umekonda. Konda una kitu. Macho ndogo ndogo. Macho ndogo ndogo. Kwenda huko. Nione. Wewe, wacha niwaambie nyinyi. Niliwaambia hakuna mwanamke atashinda Sagilu. Na nyinyi mjue hivi, siku ya uchaguzi lazima nishinde mtake. Kwenda huko. Kwenda.
Moyo wake ukaanza kwenda mbio.
Kijasho chembamba kikamtoka.
Ndiyo hasa marundo.
Marundo ya manoti ya shilingi 1000 zilizosheheni mle ndani.
Hizo manoti kulikuwa na kijikaratasi cha manjano kilichoandikwa na wino mweusi.
Mangosha akaichukua kwa haraka na kuficha ndani ya sidiria yake.
Alichukua na kuficha mguuni wa kitanda.
Alitaka aweze kuhesabu baadaye ili ajue ni noti za elfu ngapi zilizokuwa mle ndani.
Mrima akaingia. Umepoteza kitu au nini?
Hapana, haijalishi ni kwa njia ipi. Kama mwanadamu unapaswa ufanye yote ile, ili mradi maisha yako yaweze kunyooka. Utu utaila utu au utaila utu kwenye maisha inapaswa jiendeleze, kisha masuala ya utu ni baadaye. Na wacha niwaeleze, Mwenyezi Mungu si Athumani. Ukimwomba atakusikiliza. Na nani siku hizi asiyeiba? Nani? Nani asiyeiba? Au nani siku hizi asiyepokea mlungula? Nani? Mimi sitakuwa wa kwanza na wala sitakuwa wa mwisho.
Anaingia katika msako mpya tena.
Anavuruga kwenye saraka za meza,
Anataka kuikopoa masandukuni, masanduku ya vitabu,
anapekua,
akipepetua, lakini wapi, bahasha haipatikani.
Lazima hiyo bahasha imo mumu humu ndani.
Anaingia mkoba mkewe,
Anaweza kupekenua na kuchakura, lakini kile anachopata ni kijikaratasi kidogo mfano wa barua.
Anaichukua na kuisoma kwa sauti ya chini, huku akisonya.
Endelesha biashara yangu, wala sikufikiria ndugu zangu, wala hata sikufikiria familia yangu. Na
I am currently reading Mastery by Robert Greene, and there is an excerpt I would love to read for you and maybe see if it will impact you the way it has impacted me. The quote says, this has a simple consequence. You must choose places of work and positions that offer the greatest possibilities for learning. Practical knowledge is the ultimate commodity and is what will pay you dividends for decades to come, far more than the paltry increase in pay you might receive at some seemingly lucrative position that offers fewer learning opportunities. This means that you move toward challenges that will toughen and improve you.
Where you will get the most objective feedback on your performance and progress. You do not choose apprenticeships that seem easy and comfortable. As you've seen, it is a very interesting book, something that I can recommend anyone who wants to master any craft to read. Mimi imenibamba, na kama imenibamba wewe pia inaweza kubamba. Mastery by Robert Greene.
Halo. Au sio? Basi tumefika tamati. Asubuhi tulianza na mbuta jadi, tukaingia bembea ya maisha na mwisho tumemalizia na silent song na story ya nani?
Suti ya suti ya suti ya suti.